Sasa nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe, na leo nimekuletea vitu ambavyo vitakuacha mdomo wazi na vitakuchekesha. Ili limenaswa na CCTV camera, au na wawaona hapo, au sio wateja, au ni wezi. Unajua maduka yaliyoendelea siku hizi wamekuwa wameweka vioo, mtu hata akipita kwa nje anakuwa anaona ndani. Sasa hao jamaa wamepita kwa nje, wakatazama kwa ndani, wakaona hamna mtu, afu kuna mali pale, kuna vitu vyenye thamani. Tazama walivyoingia, wameingia kama wateja, alafu wakawa wanailia lamani hiyo laptop unayoiona hapo. Wamekaa wamejizugisha zugisha huku na huku, wakaiba laptop. Hebu tazama mtu anavyoiba laptop na anapoiweka huko. Hao ni wezi. Bahati nzuri bana, wenye maduka hata kama anaweza akaacha duka akaenda zake, lakini tayari anakuwa ameweka CCTV camera, wakarekodiwa. Kuna mmoja kama alitaka kushtukia, lakini ni mjinga, hakujua kwamba ile kamera inarekodi. Na siku hizi vikamera sio lazima liwe likubwa, kuna vikamera vingine vinawekwaga ni vidogo tu. Sasa tazama hao jamaa wameiba kamera, wameiba laptop kumlazi, wameondoka. Hivi jamani, kwa nini vijana tunashindwa kujishughulisha? Jishughulishe, siku hizi kuna fursa nyingi. Yaani mtu anataka mtelezo tu, hataki kuumiza akili, hataki kupambana. Yeye anachowaza ni kuiba tu. Sasa fikiria huyo kaishaonekana hapo kwenye kamera. Wanachukua hiyo clip wanatuma kwenye magrupu. Jamani, huyu jamaa kaiba, na wanatuma kabisa jinsi walivyoimba, unaanza kuwa unatafutwa. Unakuwa unatembea kwa mashaka. Na siku zote bana, picha mtu ukishapigwa picha, sura yako ikajulikana, ni vyepesi sana kukamatwa. Sasa angalia kijana kabisa, au ni nguvu kazi, bado vijana kabisa, wanaweza wakajituma wakajiajiri kwa njia yoyote tu. Mtu anaweza kauza hata karanga, akauza maji. Mbona kunakutana na watu wanauza maji, wengine wanauza pipi, lakini hawawi wezi. Sasa wewe angalia, au ni vijana wadogo lakini wizi wamenaswa hapo. Unafikiri tukio kama hili linakutengenezea mazingira gani kwa watu? Kwa sababu tukio kama hili likisambaa, kama ukijua wataona ndugu, wataona majirani, wataona watu tofauti tofauti, watakuwa na kuchukuliaje wewe kama kijana?
Umeliona hilo tukio? Hilo tukio nikutana nalo kiukweli, kuna watu wanacheza na Mungu na Mungu hachezewi. Yaani chezea vitu vyako vyote hapa duniani, lakini usije ukajaribu kwenda kumchezea Mwenyezi Mungu. Unaona hao jamaa? Hao jamaa sijui siku hiyo walikuwa wamevuta bangi, sijui wameingiwa na nini kichwani. Eti wakachukua bunduki zao, wakaenda wakapanda mti, wakajaribu eti kuanza kumshambulia Mwenyezi Mungu, kupiga risasi juu kwamba eti wanampiga Mungu. Haki ya Mungu. Tunafanya vitu vingi sana duniani, tunafanya dhambi tofauti tofauti, lakini kuna dhambi zingine babu usijaribu kuzifanya, zitakuweka, yani zinaweza zikakusababisha ukafa kabisa. Hebu angalia kama hao jamaa eti wamepanda juu ya mti wanaanza kumiminia Mwenyezi Mungu risasi. Mungu akasema nyinyi ni kitu kidogo tu. Piga radi kama unavyoona hapo. Wamepigwa radi. Kitu kidogo tu. Yaani Mungu akitaka wewe kukuadhibu, anakuadhibu kwa njia ndogo na wala huwezi kushindana na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu popote unapotembea Mungu yupo na wewe karibu. Hata ujifiche wapi, yupo na wewe karibu. Na kabla hata hujafanya kitu yeye kaishajua. Sasa hebu fikiria hiyo akili walionayo jamaa, hiyo ni bangi au ni akili za aina gani? Eti wewe unaenda kuanzisha vita na Mungu au ugomvi na Mungu. Hata zamani huko tuliona kuna watu hadi mpaka waliamua kwenda kujenga ule mnara wa Babeli. Yote tu kutaka kufukunyua Mwenyezi Mungu ipoje yukoje. Lakini Mwenyezi Mungu alipoona kwamba hawa wanadamu bana nimewaumba mimi na nataka tena wawe wajuaji, badilisha lugha kwenye mnara wa Babeli. Mwenzio anakuambia nipe fyekeo, unaleta udongo. Nipe udongo, mwisho wa siku mnaanza kuzinguana. Wakazinguana, mwisho wa siku akashindwa. Wewe Mwenyezi Mungu si wa kuchezea. Yaani gusa pengine pote, lakini usiguse kwenye swala la kumchezea Mwenyezi Mungu. Kwanza hutafanikiwa, zaidi utarudisha vitu vyako, utapoteza kila kitu. Mwenyezi Mungu anapaswa kuheshimiwa, Mwenyezi Mungu anapaswa kuabudiwa, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Yaani hapa duniani vitu vingine huwezi kuviendesha, yaani asilimia tu vitu vyote huwezi kuviendesha bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Na kuna vitu vingine hata kama uswali, Mwenyezi Mungu anajua huyu ni kiumbe wangu. Kuna vitu tu anakunyoshea wewe automatically bila wewe kujua kwamba hichi kitu Mwenyezi Mungu ndo kakinyoosha, ila unapata kiburi mpaka unataka kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe sema Mwenyezi Mungu bana ni mtu ambaye habagui kila kiumbe wake, na ndio maana akaweka mpaka kutubu. Akaweka mpaka kutubu. Unapokosea unaenda unatubu, na ukitubu mambo yanakuwa fresh. Na unaweza kushangaa Mwenyezi Mungu alivyo mkubwa, hao wamepigwa radi na wasife kuonyesha kwamba mimi nilikuwa nawapa onyo na wasife, wakarudi kuwa wazima. Sasa hebu wewe nenda kwenye comment, wewe unahisi Mwenyezi Mungu alichokifanya kwa hao watu alikuwa yuko sahihi au hayuko sahihi? Na ni kupongeze wewe ambaye kila siku kunapokucha huwa uishi kulitaja jina la Mwenyezi Mungu kwa mazuri, uishi kuzidi kuomba, kwa sababu ni wachache sana ambao wanazidi kuomba mpaka leo hii dunia ipo. Maana sasa hivi watu wameshavurugwa, wameshakuwa na vitu vingi sana. Twende kwenye tukio linalofuata. Umeiona hiyo clip? Hao waliofungwa hapo, hao wamefungwa bandage, ni wezi. Nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio kama haya. Huwezi kuyapata sehemu nyingine yoyote huku mjini YouTube, utayapata hapa hapa, na ndio maana nakukumbusha kubonyeza neno subscribe. Hao ni wezi, unaona. Ila kiukweli binadamu huwa wakimkamata mwizi, kila mtu anafanya anachokitaka kwa mwizi. Kuna wengine wakimkamata mwizi ndio anajifunzia kurusha ngumi. Kuna wengine wakikamata mwizi, yani basi tu anafanya. Sasa hebu fikiria huyu, hao ni wezi wamekamatwa wakafungwa, unaziona hizo ni nanilii salt tape mwili mzima yani kiasi kwamba huwezi kufanya lolote, wakapewa adhabu hiyo. Hao ni wezi. Kiukweli mi hakuna kitu sikipendi kama wizi. Wizi, lakini wizi unatofautiana. Wizi unatofautiana. Wale wanaoiba vitu vidogo vidogo, adhabu zao huwa ni kubwa sana zinazowakuta. Lakini kuna watu ni wezi, wanaiba mpaka nchi, wanahujumu uchumi, wanaiba mamilioni ya pesa lakini wanapigiwa makofi, wanashangiliwa wakipita baadhi ya sehemu. Sasa hebu angalia huyu. Hao unakuta wameiba hela nyingi sana hapo, unakuta hata 500,000 500,000, 600,000. Angalia adhabu zinazowakuta. Wizi sio mzuri. Hakunaga wizi mzuri. Uwe wizi wa ufisadi sio mzuri, uwe wizi wa kuiba mali za watu sio mzuri. Hebu fikiria mtu unakuta kajenga maisha yake ndani ya miaka 15 au 20. Alafu wewe siku moja tu unakuja kumfilisi kila kitu. Mtu kama huyo akutane na wewe au mkutane naye ana kwa ana, hata kama ni mnyonge, ndo utajua kwamba binadamu huwa Mwenyezi Mungu kampa uwezo binafsi. Yaani mtu anaweza kumuona mnyonge lakini kumbe ana nguvu ya ziada. Kiukweli nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe. Twende kwenye clip inayofuata. Umeiona hiyo clip? Hiyo clip nimekuandalia matukio tofauti tofauti ambayo yalishatokea watu wakiwa uwanjani wakicheza mpira. Sasa nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu kwa haraka. Na hapa nakuandaliaga matukio tofauti tofauti ambayo yana trend kutoka kwenye nchi yetu na nje ya nchi, yanamaanisha dunia nzima. Kwa hiyo bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yote yanayoendelea kwenye dunia hii. Umeona matukio haya nilokuandalia hapa yatakuacha mdomo wazi. Hebu assume kwa mfano mpira ungekuwa unachezwa bila refa, yani kungekuwa hamna muamuzi. Wewe unafikiri kwa haya matukio ambayo nimekuandalia hapa mpira ungekuwa una taswira gani, yani una sura gani? Nenda kwenye comment hapo tuandikie, kwa mfano mpira wa miguu ungekuwa unachezwa bila refa, wewe unafikiri yani bila muamuzi, kungekuwa kuna nini kinaendelea uwanjani? Nenda kwenye comment hapo. Turudi sasa kwenye mchezo wa mpira unavyokuaga. Mchezo wa mpira umekuwa wachezaji wamekuwa na maamuzi mazito sana wakati mwingine wakiwa uwanjani, lakini kinachofurahisha na kinacho washangazaga watu wengi, unaweza ukashangaa uwanjani watu wanabifu.
Watu hawaelewani, yani ukuta mtu anaenda kumpiga buti au anamchezea alafu mwenzie, lakini wakitoka pale wanakuwa ni marafiki. Kwa hiyo bifu la kwenye mpira bana huwa sio bifu la kudumu. Hata wale hii mnaoona watani wa jadi, hata kwa mfano kwetu hapa kuna Simba na Yanga, wakiwa kwenye mpira, wakiwa wanaangalia mashabiki, unakuta kweli wamekasirikiana. Ole wako umzingue shabiki wa mwenzio, yani unakuta wamekasirikiana, lakini mpira unapoisha wanataniana siku mbili siku tatu, unakuta wako marafiki. Yani kiukweli hapo Mwenyezi Mungu katika huu mchezo aliwekea kitu cha tofauti sana. Sio kusema eti kwamba watu mpira unaweza kusababisha watu wakachukiana moja kwa moja. Hapana, kipindi mchezo unaendelea ndio unakuta watu hawaelewani kabisa. Yaani kiasi kwamba mtu ukimletea za kuleta anaweza akakufanyia tukio la ajabu kabisa. Lakini mpira unapoisha maisha mengine yanaendelea na watu wanakuwa pamoja. Huu mchezo wa mpira kiukweli, kwa hapo mimi kiukweli nawapaga big up sana mashabiki wa mpira, ila usije ukajichanganya kwenye timu pinzani mwenzio kafungwa ukaleta matani ambayo yanaweza kamkasirisha mwenzio. Kiukweli mpira wago una kitu unamvaa mtu yani, na ndio maana nakwambia kati ya shabiki na mchezaji, mimi naona shabiki ndo anakuaga ana mapenzi ya dhati na timu yake, kwa sababu mchezaji yeye ni mfanyakazi tu pale, ananunuliwa sehemu nyingine, akachukua timu nyingine na akaenda akafanya kazi. Hebu labda mimi naweza nikawa nakosea, nenda kwenye comment hapo tuandikie kati ya mchezaji na mshabiki yupi mwenye mapenzi ya dhati kwenye timu. Kwa hiyo turudi hapo, au nawaona ni wachezaji wa timu mbalimbali, yani matukio ambayo yametokea uwanjani. Kwa hiyo watu wanachezeana rafu, yani unaona kuna tukio linaweza likamkuta mtu mpaka we mwenyewe ukabaki unashangaa. Bahati nzuri ingekuaga kwamba mtu ukimchezea rafu uwanjani mwenzio na ukamuumiza unapelekwa polisi, tusingekuwa na wachezaji dunia hii. Yaani kiasi kwamba ukimchezea rafu mwenzio hapo hapo defender inakwenda kusubiri, tusingekuwa tuna wachezaji. Na tunashukuru unajua nanili mpira na wenyewe una sheria zake, una serikali yake, na ndio maana refari anapokuwa uwanjani anakuwa kama ndo muamuzi, yani ndo mtoa hukumu, na refari hukumu anayokupa tayari moja kwa moja inapitishwa na michezo kwenye masuala ya mpira inapitishwa. Ndio maana unakuta mtu anaweza akapewa kadi nyekundu na akazuiwa kucheza. Lakini hiyo haimaanishi kwamba kazuiwa moja kwa moja. Huwa wana adhabu zao ambazo wanapewa, wakishapewa wachezaji baada ya muda tu wanarudi. Hiyo inamaanisha kwamba wako pamoja. Mpira ni furaha, mpira ni burudani, kama tunavyoona muziki, mtu mwingine burudani yake ni kusikiliza muziki, mtu mwingine burudani yake ni mpira. Watu wana burudani mbalimbali tu ambazo. Sasa kwa leo nimekuandalia matukio haya, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu tofauti tofauti nitakayokuwa na kuandalia hapa kutoka ulimwenguni kote. Hilo liliniacha mdomo wazi. Umeiona hiyo clip? Huyo ni jamaa mwanaume mwenye miaka 32 kaenda kumwoa binti mwenye miaka 10 huko India, na akamtolea mahali. Jamani, hizi pesa sijui zinaipeleka dunia wapi? Hebu fikiria kwa mfano kama wewe mtazamaji unaoniangalia sasa hivi, umezaa binti mdogo tu kafikisha umri wa miaka 10, anakuja mtu ataka kumchumbia, yani sio kusema yani kumchumbia awe kama mke wake na amchukue kisa ana hela. Jamani, hii kiukweli hii mimi imeniumiza sana kichwa, nikaona ni bora nilete ni share na nyie, mwende hapo kwenye comment. Hivi kweli kwanza mtu mzima mwenye miaka 32 unakuwa na ujasiri gani wa kutoka kwenda kumuoa binti mwenye miaka 10? Tuanze na kwa huyo jamaa. Hii ni haki kweli? Binti mwenye miaka 10 bado hajaelewa kitu chochote. Yaani hapo nakuta huyo binti anafanya kitu ambacho hakijui. Bado ni mdogo. Kwa sababu mtu akishafikisha miaka 18 ndo anajitambua sasa na ana uwezo wa kuchukua maamuzi yeye. Lakini akiwa na miaka chini ya 18, asilimia kubwa maamuzi yanakuwa yako kwa wazazi au kwa serikali. Mshaelewa mpaka hapo. Lakini mpaka kufikia mtoto wa miaka 10 kuolewa, sio kwa yeye kupenda.
Hilo ni shinikizo la watu, labda wametaka pesa, labda jamaa kwa sababu ana hela wameamua kumwozesha mtoto. Ifikie hatua jamani, watoto tuwe tunawaonea huruma. Yaani ifikie tu hatua watoto tunawaonea huruma. Sasa zingatia, hebu angalia kama huyo mtoto ashumu ni mtoto wako au ni mtoto wa dada yako au ni jirani yako, unakutana na harusi kama hiyo, anafungwa hapo, ndoa inafungwa hapo. Wewe ungefanya nini? Na wewe jamaa ana hela, nenda kwenye comment hapo, ungefanya nini? Lakini kwa sababu jamaa ana hela, kwa sisi wabongo tunapojua tulivyo machawa, tunaweza tukaanza kumsifia, ah, jamaa haya, yani na mimi nitakuja kufanya hivi hivi nioe. Kumsifia uchawa, yani uchawa umepitiliza. Kuna muda inatakiwa watu tujue kwamba Mwenyezi Mungu yupo, au unachokifanya leo mimi na mimi kija kufanyiwa nitajisikiaje? Hebu ashumu mtu kama mtu, vaa ule ubaba, vaa ule ubaba, unakutana mtu anakuja kuelezea kwamba anataka kumuoa mwanao akiwa na miaka 10. Kwanza unaweza ukahisi ni mchawi kwa mimi. Pili, maamuzi nitakayochukua hutaamini hata kama una hela. Kwa binti yangu ana miaka 10. Akishafikisha miaka 18 kashajitambua kuwa mtu mzima, hayo mambo mengine mtaelewana. Na ndio maana hata kuna dini zingine hata mahali mtu akishajitambua mwanamke yeye ndo anataja mahali, sio wazazi tena. Sasa binti kama huyo hapo umemweka ndani mwenye miaka 10, wewe unafikiri umemwoa ataenda kufanya nini? Binti kama huyo kwanza miaka 10 hata kuoga tu kwenyewe hapo unaweza kuta bado anaogeshwa. Kupika hajui, chochote hajui. Jamani, hata kama tuna pesa sasa, tusichukulie pesa kama fimbo ya kunyanyasia watu wengine. Mimi ni shauri vijana wengi tujiepushe na vitu ambavyo sio vya lazima kwenye dunia hii. Vitu ambavyo vinaweza baadaye vikakuletea shida, kwa sababu huyo binti akija kujitambua ana uwezo wa kufungua hata mashtaka kwamba mimi nilifanya hiki kitu bila ridhaa yangu, na watu lazima wamzingatie ukiangalia kwa huo umri. Hebu tuende kwenye tukio linalofuata. Tukio namba 3. Aisee. Jamani, umeona hiyo clip? Huyo ni mtoto alikuwa akitoa ushahidi mahakamani baada ya mama yake kuwa na tuhuma za kuwa ameua. Kwa hiyo shahidi wa mwisho alikuwa ni mwanae, kwa sababu tuhuma hizo inaonekana mama yake, inasemekana alikuwa amemuua mtoto wake ambaye ni dada yake na huyo kijana huyo unayemuona huyo mtoto huyo. Sasa mahakama wakataka kupata ushahidi wa mwisho kutoka kwa mtoto, wakamuita mtoto, wakamleta mahakamani hapo kwa ajili ya kutoa ushahidi. Huwezi amini, mtoto wake mwenyewe alithibitisha kile alichokiona kwamba kweli mama alifanya mauaji, alimuua dada. Mama kapigwa jela kwa kosa la mauaji, kwa ushahidi, yani kiasi kwamba huyo mtoto angekaa na sio mama, inawezekana yule mama angetolewa, lakini mtoto akazungumza kwamba mama kweli kafanya tukio. Niwakumbushe, ushahidi wa mtoto mahakamani unasikilizwa sana, kwa sababu mtoto huwa haongopi. Mtoto unaweza ukampanga, lakini akafika pale akaongea kile ambacho kwenye memory yake alichokiona, sio alichotamkiwa. Mtoto huwa haongopi. Sasa niwakumbushe tu watu wazima, tuachane na masuala ya kufanya makosa, masuala ya vitu tu tofauti tofauti ambavyo tunakutana navyo kwenye jamii kwa ajili ya watoto. Sasa twende kwenye maadili. Unaona huyo mtoto aliclaim kile ambacho alifanya mamake na ndo akaenda kukizungumza. Sasa kwenye maadili unakuta mtu mzima mambo yake ya mahusiano kapanga chumba kimoja, anaishi na watoto, alafu mambo yao wanafanya watoto wakiwa hata saa 4 saa 5 hawajalala, watoto wanakuwa wanasikiliza kinachoendelea. Ndio maana sasa hivi wataanza kuzingizia, oh, sasa hivi watoto sasa hivi wanajua sana mapenzi kabla.
Sio watoto wanajua, watoto wanawaona mnavyofanya. Watoto wanawaona mnavyofanya. Kwa hivyo nafikiri bila serikali kutoa hukumu kwa huyu mama na huyu mtoto akaona kwamba kweli alichofanya mama ni kosa, ikatokea hukumu, ikawa ni zoezi, wangeachwa. Unafikiri huyu mtoto angejenga nini kichwani? Angejenga tu labda tukio kama hilo ni tukio la kawaida na yeye akaanza kufanya. Lakini kaona mama yake anaadhibiwa kwa lile kosa alilolifanya. Kwa hiyo hata huyu mtoto hapo akili taswira yake inajenga kwamba kile alichokifanya mama ni makosa. Sasa kwa hapa kwetu unakuta mama yuko na watoto wake wadogo. Kwenye masuala ya maadili anaongea vitu havieleweki akitegemea mtoto wake ajifunze. Na wazazi wa hivyo wanaokuwaga wanafanya vitu kama hivyo kwa watoto wa majirani wanaongea mtoto wa jirani hana heshima hana nini, lakini haangalii kwake. Haangalii kwake. Jamani, kuna umri wa, kuna vitu vya kuongea mbele ya watoto na kuna vitu sio vya kuongea mbele ya watoto. Tunakuwa tunaharibu watoto. Yaani karne ya sasa hivi ukutana na mtoto mdogo anaweza akakwambia kitu ukabaki unashangaa. Huyu mtoto kajulia wapi vitu kama hivi? Kumbe anaviona kwa watu wazima wanavifanya tena hadharani. Yaani unakuta mtu mzima siku hizi ana aibu. Chochote kinachokuja mdomoni yeye anatoa tu, anatoa, anatoa. Jamani, tufikie hatua unapojiheshimu au unapojiheshimu unaiheshimisha hadi familia yako. Mtoto wa kwako anapokuwa ana tabia nzuri nje anakuheshimisha mpaka wewe mzazi. Yaani mzazi usipomtengeneza mazingira mtoto, kumtengenezea mazingira mtoto mazuri, ataenda kukuaibisha huko nje. Ndio wengine wanakuta mtoto anamlea kwa mazingira ambayo anajua yeye kila kitu tu anakuwa anakiweka hadharani. Mtu unakuta ni jambazi, likiiba linamletea mtoto na linaongea mbele ya watu kwamba mimi hichi kitu nimeiba. Mtoto anaenda anajenga taswira. Siku akija kuwa mwizi, anaanza mtoto wangu limekuwa jizi, limekuwa jambazi. Kumbe wewe mwenyewe kuna vitu ulikuwa unavifanya unavitengeneza kwa mtoto bila wewe kujua. Nenda kwenye comment hapo. Kile alichokifanya huyu mtoto yuko sahihi au hayuko sahihi? Twende kwenye klipu inayofuata.
Unaiona hiyo clip hapo? Hiyo klipu inamuonyesha jamaa mmoja, yani mwanaume mmoja akiwa anaiaga familia yake, anaenda kwenye majukumu yake. Unaona huyo ni mke wake, huyo alikuwa ni mama yake, akiwa anaenda kwenye majukumu yake. Lakini huwezi amini, jamaa baada ya kuondoka, mke wake akawa ameleta mchepuko ndani. Na huyo mwanamke ni mjanja sana. Baada ya huyo mwanamke unaomuona hapo, huyo mama mwingine, huyo mzee, huyo ni bibi kazeeka sana. Sasa alivyokuwa huyo mwanamke ni mjanja, akutaka huyo bibi aone tukio linaloendelea, alafu ni kilema. Alichofanya alimgeuzia. Tunajua kuna umri ukifika, kuna bibi wengine akikaa sehemu moja pozi, anaweza akakaa muda mrefu bila kugeuka huku wala huku, na alikuwa tayari ameshajua kwamba huyu bibi hata nikimgeuzia huku kugeuka ni ngumu. Sasa akamgeuza huyo bibi, kapitisha mchepuko ndani. Kapitisha mchepuko, kaenda nao ndani. Kumbe ajui kwamba mwanaume bana huwa wana akili sana kuliko unavyofikiria. Kumbe ile nyumba imeegeshewa CCTV camera bila yeye kujua kwamba kuna CCTV camera. Mchepuko ukaingia ndani. Kuingia ndani, jamaa akaenda kuna mitikasi, sijui ilikuwaje bana. Jamaa sijui chezwa machale, sijui kuna kitu alisahau, akawa amerudi tena. Kurudi kama unavyoona, akawa amemkuta yule mchizi ndani. Kumkuta yule mchizi ndani, kamfurumua. Kamfurumua. Sijui jamaa alijua ni mwizi, lakini cha kushangaza wanawake walivyo hawana aibu. Nahisi akamdanganya kwamba yule jamaa huyo alikuwa ni mwizi tu. Angalia tena akaanza kumuonyesha mahaba mpenzi wake, mme wake. Na mme wake kwa sababu hajui hili wala lile, na kwenda kwanza kuenda kutazama huu mkanda kwa wakati huo kwenye CCTV camera. Akajua tu ni mwizi kama wezi wengine. Unajua wakati mwingine anajua labda mke wake anaweza akawa alikuwa ndani akawa ameacha geti wazi. Akawa ameenda kumtimua huyo mwizi, mwisho wa siku mwizi akakimbia. Sasa tifu lilikuja wapi?
Lilikuja pale kipindi mshikaji kaenda kuiangalia CCTV camera. Nataka nikupe story hapo. Jamaa baada ya kwenda kuiangalia CCTV camera, akagundua kwamba kumbe siku ile yule hakuwa ni mwizi, yule alikuwa ni mchepuko. Yaani ni mtu ambaye anakula tunda lake. Hivi kwa mfano ungekuwa ni wewe baada ya kugundua issue kama hiyo, ungechukua hatua gani? Hebu nenda kwenye comment hapo. Kwa mfano, mara ya kwanza kipindi ule kaja hadi unaondoka, kama vile jamaa unavyoona hapo, alijua tu ni mwizi, wakawa wamemfukuza, alafu mke wako akakuonyesha mapenzi kabisa ya dhati, unaona mabusu mengi nini nini. Alafu baadaye unakuja kwenda kwenye CCTV camera kuangalia yale matukio, unakuta kumbe yule jamaa uliomfukuza alikuwa ni mchepuko na yeye ndo alimkaribisha ndani. Wewe una uwezo ukachukua maamuzi gani? Hebu nenda kwenye comment. Sasa tuendelee. Jamaa baada ya kugundua hivyo akamuita mke wake. Kumuita mke wake akamuonyesha ile CCTV camera. Unamkumbuka huyu? Huwezi amini maamuzi aliyoyachukua mshikaji ilikuwa ni kumwacha yule mwanamke, japo yule mwanamke alijitetea. Yaani mwanamke alikutwa bado kwenye uthibitisho, lakini bado alikuwa anajitetea kwamba yule sio mtu wake. Yaani I say, yani mtu hadi anarekodiwa lakini anakataa kwamba sio mtu wake. Hii jamani, hii dunia mtu hata umkute vipi. Na ndio maana kuna mkoa fulani hivi watu wengine wenye roho ngumu kabisa, anajua huyu mwanamke ni wangu na nifanyeje, wanaua, wanawawekea dawa. Hapa juzi kati nilikuletea kuna klipu, kuna mtu alitoka na mke wa mtu wakakuta wamenatiana, yani wameshikana na hawawezi kutoka mpaka mwenye mke afike. Sasa huyu kaegeza tu CCTV camera, ila kuna mikoa mingine wao hawaweki. Yaani wewe ukienda kupiga unanata. Ukinata hapo mpaka mwenyewe. Na wengine wanapigwaga faini kubwa. Yaani mtu anakuambia kabisa akikukuta kwa mke wake, kwa mfano hivyo mmenatana, faini ya hapo I say. Na yani kwa mfano umefanya hivyo na yeye akawa yuko mbali hata amesafiri, babu mnaweza mkafa. Mpaka yeye aloweka ile aje ndo anajua amefanyaje na anaweza kuitoaje ile issue. Jamani wanawake, kuna muda inatakiwa mwe mnatuonea huruma. Sisi wanaume tunakutana na vitu vingi na tunawapambania kwa mengi sana. Mtu anapokuwa ametoka ameenda kwenye shughuli zake kakuacha ndani, heshimu nyumba. Basi hata kama mambo yako yafanyie mbali, sio unakuja kuyafanyia kwa mme wako, yani nyumbani kwa mme wako. Twende kwenye klipu inayofuata.
Unaiona hiyo klipu hapo? Huyo ni mfanyakazi wa ndani. Sasa anachokifanya hapo, kabla sijakueleza ni nini anakifanya, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata klipu zangu. Turudi kwenye hiyo klipu. Huyo ni mfanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani tunajua huwa wana majukumu tofauti tofauti, wanafagia, kunapokuwa kumekucha wanaamka na majukumu yao ya kila siku. Na kuna kazi ambazo mfanyakazi wa ndani haepukani nazo, lazima atakuwa anazifanya. Anapoenda tu kufanya kazi lazima azifanye. Sasa huyo mfanyakazi alikuwa jikoni akipika chakula. Yaani mfanyakazi alikuwa jikoni akipika chakula. Baada ya kupika chakula, nadhani unakiona hapo kwenye anachokifanya hicho kwenye clip. Akachukua sifuria la kupikia. Akachukua sifuria la kupikia akaliweka chini, akakojoa humo kwenye sifuria. Tazama, kakojoa kwenye sifuria, alafu kamaliza akachukua ile sifuria likiwa na mikojo yake, kaenda kutenga. Yaani inamaanisha hapo anapika chakula, chakula hicho anakitia mikojo. Watu wanakula vingi. Yaani mfanyakazi wa ndani umerudi huko, umetoka, umechoka, unarudi ndani, unajua mfanyakazi wa ndani atakuwa ameniandalia chakula, kwa kuandalia chakula, lakini kwenye chakula hicho kakojoamo. I say, Mwenyezi Mungu azidi kutulinda. Hii dunia imeshakuwa na mambo mengi mabaya. Sasa wewe fikiria, wewe mtu anakulipa mshahara, kakuweka ndani, anakuamini, unampikia chakula, unamwekea mikojo. Wafanyakazi kiukweli huwa watu wanawaamini sana. Unajua mpaka kufikia hatua mtu anakuweka ndani, anakuamini umpikie chakula.
Sababu kwenye chakula mtu anaweza kuweka kitu chochote kile anachotaka. Lakini ukiona mtu kakuamini kakuweka ndani na kakuamini kakupa familia, upike chakula cha familia. Alafu uaminifu wake wewe unaanza kuuchukulia sio. Angalia, huyo kachukua mikojo kapika chakula chenye mikojo. Kapika chakula chenye mikojo kafika kawatenge. Unajua jamani, nyewe wafanyakazi, mfikie hatua muwe mna huruma. Watu pesa mpaka kuja kukuchukua wewe kukuweka ndani, kuna baadhi ya majukumu anataka umsaidie. Mtu hawezi kuwa anafanya kazi huko akija tena nyumbani afanye kazi. Yeye kaajiliwa kule, na wewe umeajiliwa huku, tunagawana riski. Kuliko kukaa tu nyumba haina uangalifu. Mtu anakuweka wewe, lakini wewe baada ya kutumia ule uaminifu unaenda unavurugua. Sasa angalia hicho anachokifanya. Huyo kanaswa na CCTV camera. Sasa hivi wajanja wanapokuwa wanaweka wafanyakazi, sababu wafanyakazi wameshakuwa na tabia tofauti tofauti. Kuna mwingine unaweza ukampata akawa na tabia nzuri, lakini asilimia kubwa sasa hivi tunaona kwenye CCTV camera zinakuwa zinawanasa wafanyakazi, wamekuwa na mambo mengi ya ajabu wafanyakazi wa ndani. Sasa angalia, inamaanisha hilo tukio sio mara ya kwanza huyo kulifanya. Mpaka ukiona amechukua sifuria, ametenga hapo, amekojoa, ameenda kupika kwa kujiamini, inamaanisha huyo ni mzoefu. Inaonekana hata bosi anayekulaga chakula cha huyo kuna dalili alikuwa ameshazishtukia, akaegesha kamera kuona hivi. Unajua chakula ambacho kiko tofauti tu, lazima unaweza ukakishtukia. Afu kaa ukijua kila mtu ana vitu vyake, kuna wengine hawachezewi kwenye maisha. Sasa angalia haya, bosi kakuona wewe umenaswa na kamera ukiwa unakojoa, alafu umeshamaliza kukojoa ule mkojo tena kwenye sufuria la kupikia chakula cha kila siku unaenda kupikia chakula. Kakuona, wewe unahisi ni nini hapo kitatokea? Si ndio kufukuzwa kazi? Na unakuwa tayari umeshajaribia CV, unakuwa yani ulimwengu utakuwa ukuelewi. Sasa hiyo klipu inasambaa mpaka sisi kuipata. Sio klipu ambayo imeachiwa tu kwa kubahatisha. Jamani, wafanyakazi wa ndani, kuweni na huruma. Mtu anapokuwa amekuheshimu, kakukabidhi mji. Na wengine tu licha ya kupika hivyo, unakuta mfanyakazi wa ndani kaachiwa watoto wadogo. Anaanza kuwanyanyasa. Watoto wadogo anaanza kuwafundisha mambo ya ajabu ajabu. Yani amchukulii mtoto kama mtoto wake au ndugu yake. Anamchukulia kama ni mtu tu baki. Na ndio maana sasa hivi matajiri wengi ambao wanakuwa wamewaajiri wafanyakazi wanaweka CCTV camera kwa ajili ya ulinzi wa familia zao na vitu vyao. Sasa fikiria, umetoka huko, umechoka, unasikia njaa. Mtu unakuta amekuwekea vitu kama hivyo. Sana sana wafanyakazi wanawake, watoto wa kike wanaowekwa kwenye kufanya kazi za ndani, sio wote, ila asilimia fulani wamekuwa na mambo ya ajabu sana. Sijui wanafundishwa na wakina nani. Sasa wewe angalia huyo binti kaamua kuchukua mikojo anampikia mtu. Baada ya kutoka kuchukua mikojo, huyo sipo siku atakuchanganyia hata kinyesi kwenye chakula. Sasa kama ameanza hivyo, ipo siku anaweza kaambiwa hata kitu chochote kile akakiweka kwa ajili ya kukuzuru. Hebu jamani, wafanyakazi wa ndani mbadilike. Mbadilike, sisi sote ni wamoja, sisi sote ni ndugu. Unapokuwa umechukuliwa kwenda kufanya kazi za ndani, usijichukulie kama wewe ni mtu tofauti au mtu baki. Kazi unapokuwa umeajiriwa, ukaanza kujiona wewe huko tofauti na wenzio walioko maeneo hayo au mazingira hayo, hiyo ni mbaya sana. Lakini utakapokuwa umeajiriwa na ukajiona wewe ni kama moja ya familia ya wale watu, huwezi kufikiria kufanya swala lolote baya. Sasa unaona huyu ana uwezo, je, huyu anachokifanya hapo kwenye hiyo klipu, kukojoa na kwenda kupika chakula hicho, chakula unakuta yeye ali. Je, nyumbani kwao anaweza kafanya hivyo kwa wazazi wake? Kwa wazazi wake awapikie chakula ambacho amekojoa. Na huyo usikute hata kuna wakati mwingine anaweza kapata hata wazo la kuwapikia watu kinyesi.
Jamani, tunapokuwa tumeajiriwa, hebu tuipende kazi yetu. Hata kazi za ndani ni ajira. Kuna watu tunaona wanasaidia wazazi wao kupitia hizo hizo kazi za ndani. Na wengine wanaenda kufanya kwa malengo, anamaliza kutoka kufanya kazi za ndani, kafanya kazi vizuri. Unakuta kama bosi mwingine ni mzuri, anakuwezesha zaidi. Licha tu ya kuwa mfanyakazi tayari umeshajitengenezea mazingira na unajiona kama mtu wa familia, na yeye kesha kuona kama mtu wa familia, anakuchukulia kama mtoto wake. Baada ya kufanya kazi za ndani anakuendeleza zaidi. Sasa wewe fikiria, wewe unajitenga. Ndo madhara yake yanaweza kukupelekea ukachukua hatua kama anazozichukua huyu dada. Sio tukio la kawaida kuwapikia wenzio mikojo, chakula unaweka mikojo. Tena sio kwenye zulia, unachukua kabisa sifuria ambalo unapikia kila siku unakojolea, alafu unaenda kuwatengea watu tena bila haya kabisa. Unakuta mtu mwingine tena hata aibu hana. Anaenda kutenga pale watu wanakula. Hebu twende kwenye comment. Kwa hicho kitendo alichokifanya huyo dada kilishawahi kutokea kwako au kwa jirani? Weka comment hapo. Au hicho kitendo anachokifanya huyo dada, wewe umemchukulia huyo dada ni mtu wa aina gani? Endapo ukamchukua mfanyakazi ukamkuta anafanya kitendo kama hicho, wewe unaweza ukamchukulia hatua gani? Kitendo kama hicho unachokiona hapo sio kitendo kizuri. Yaani usiombe kikukute. Kwamba kila siku, yani hata kama ndo mara ya kwanza anafanya, alafu ukamkuta, utahisi ndo tabia yake. Utahisi ndo tabia yake. I say, hii klipu baada ya kuiona mimi ilinisikitisha sana. Na mimi nikaona siwezi kuiangalia peke yangu. Ngoja nikuletee mjue kuna baadhi ya wafanyakazi wanaokuwa wameajiriwa ndani wanakuwa na vitu vya ajabu sana. Na hizi kamera zimekuwa zikiwaumbua sana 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 sana. Sasa nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ndo mara ya kwanza unafuatilia chaneli hii, kubonyeza neno subscribe, na nilikuahidi nitazidi kukuletea clip tofauti tofauti. Yaani nitakuletea, ndio maana nakukumbusha kubonyeza neno subscribe. Kuna clip nyingi sana ambazo zitakuacha wewe mdomo wazi. Unaiona hiyo clip? Huyo ni mama lishe. Mama lishe akiwa amekamatwa na wateja wake akipika chakula anachanganya na kinyesi. Kwanza nikukumbushe tu kabla tujaendelea, wewe bonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu. Na nilikuahidi kwamba nitakuwa nakuletea matukio yote, sitaficha hata moja. Sasa twende kwenye hiyo clip. Huyo unayemuona hapo ni mama lishe. Mama lishe, napozungumzia mama lishe ni mama ntilie, huku tunapenda kuwaita mama ntilie. Sasa huyo mama amekamatwa na wateja wake akiwa anapika chakula anachanganya na kinyesi huko Lagos, Nigeria. Hebu fikiria, wateja wanakufuma, wanakukuta unachanganya chakula na kinyesi. Wewe unahisi ni nini kitatokea? Sasa angalia, inaonekana hata kama siku hiyo ndo anachanganya, lakini watu wanaonyesha kwamba ndo mchezo wake wa kila siku. Sasa wamemkamata. Walichokuwa wanamfanya hapo. Kwanza I say hii clip imenisikitisha sana mimi kama mimi. Hebu fikiria, wateja unakuwa unawalisha chakula kilichochanganywa na kinyesi. Hivi nyewe mama ntilie mnachukuliaje watu? Mnachukuliaje watu? Pika chakula chako safi. Pika chakula safi utapata wateja. Sasa hebu angalia, inafikia hatua unawalisha watu uchafu. Sio mama ntilie wote wenye akili kama ya huyu mama. Mama ntilie wengine wako smart. Unaenda kwenye mgahawa wake unakuta mgahawa uko safi, uko smart. Ila kuna baadhi ya migahawa ukienda, sema njaa tu ndo zinakuwa zimekupeleka. Babu, mazingira machafu, vyombo ukikuta ni vichafu, unakuta yani mgahawa unaingia unakula unatamani ule umefumba macho. Kuna mwingine unakuta umepewa tu chakula umekula, hujamaliza tu kula unakutana na nywele kwenye chakula. Mwingine unapewa tu chakula umemaliza, nzi, yani unakula chakula huku nzi wanazunguka pale.
Jamani, afya za watu ni kitu muhimu sana. Nyie mama ntilie, afya za watu ni kitu muhimu sana. Sasa hebu fikiria, huyo kashaharibu biashara yake. Hiyo klipu imesambaa. Kashaharibu biashara yake kwa ajili ya mambo ya kijinga kabisa. Riski Mwenyezi Mungu anatoa. Kwani umeambiwa kuweka kuchanganya mavitu ya ajabu ajabu kwenye chakula ndo wateja watakuja? Wateja watakuja pale wanapokuta mgahawa uko smart. Sasa hebu fikiria kitu kama hicho. Mtu amepika chakula anaweka kinyesi. Au raia wamesala, au raia unaowaona hapo. Raia wamesala. Kwa nini wanapikiwa chakula chenye kinyesi? Kuna na mwingine nimemuona hapo, inaonekana ni mteja wake mkuu sana. Kashika mpaka kichwa. Hebu wewe assume kwa mfano kama wewe ndio ungekuwa unaenda kula kwa huyo mama hapo, ukakutana na tukio kama hilo, kakamatwa akiweka kinyesi kwenye chakula, na wewe unakuta ndo mteja wake maarufu, yani mteja wake wa kudumu sana hapo. Wewe ni hatua gani ungezichukua? Hebu nenda kwenye comment hapo. Kwa mfano wewe ndo ungekuwa mteja wake, au kama unatazama sasa hivi ulikuwa ni mteja wake unakula hapo, wewe unafikiri ni action gani unaweza ukazichukua kwa huyo mama?
Huyo unayemuona hapo ni mbaba, yani mbaba kaitoroka familia yake kaenda kula bata, kumbe familia yake imeshamsomaga muda, ila anakula tu vitu, mara familia imetimba hii hapa tap. Na wazee wa hivi wapo. Nimeshakutanaga na mzee mmoja, yeye nyumbani kwake anaacha ugali na dagaa. Yaani familia imefululiza kula ugali dagaa, ila mzee unamkuta baa anaagiza kweli. Anaagiza, kazungukwa na machawa wanakula vizuri, lakini sasa ukienda kutazama chakula wanachokula familia yake utabaki unashangaa. Lakini baa kule yeye anakula vizuri, anaenjoy tu, lakini familia huku imekula ugali dagaa. Na hii inatokea sana kwenye familia zetu hata za huku Swahilini. Unakuta mzazi ana watoto hata watatu, wawili, wangapi, ni watoto wako, huwezi kuwakimbia. Lakini anawaachia kipato ambacho yeye anaenda yani kipato ambacho matumizi yake yeye mmoja na matumizi ya familia yake ni makubwa huko anakoenda. Anakula bata, anaenjoy. Wakati mwingine bora hata huyo, wakati mwingine tunasema anayeacha ugali hata na dagaa, kuna mwingine aache hata pesa. Yaani akishatoka hao waliowaacha nyuma ajui wanakula nini, wanaishi vipi, wao watajijua. Na wengine unakuja kaja kalewa bado anaulizia chakula. Hivi wanawake bana, kiukweli wakati mwingine wakina mama tunawabebesha majukumu mazito sana, majukumu mazito. Na ndio maana unakuta sasa hivi wakina mama wapo kwenye mavikoba, wapo kwenye manini, yote anapambania familia. Lakini unakuta mwanaume hata hajielewi, ana familia, kapata hela, afa aenda kula bata, anaiacha familia inakula dagaa, wakati mwingine hata hajaacha chochote nyumbani. Unaona pia utapata maendeleo hivyo? Ili upate maendeleo lazima familia yako ishirikishe kila jambo. Familia yako ienjoy matunda yako, watazidi kukuombea. Lakini unapata matunda unaenda kula peke yako tena kwa uficho. Tazama kama huyo mzee, aibu. Ajichekesha tu hapo, lakini aibu. Familia imekukuta unakula, wakati mwingine unakuta familia hujaiachia hata kitu, ila cheki cheki mzee vitu alivyoweka hapo, na familia ikawa imemkuta. Jamani, tuzikumbuke familia zetu. Tunakoenda kutafuta tunapata, wakati mwingine riziki tunazipata kwa ajili ya watu tuliowaacha nyumbani wanatuombea. Sasa wewe umepata chochote, unapita unaenda kula bata, familia chakula wanachoenda kula. Hiyo unakuta mtu, sisi zamani wazee wetu, niwape story kidogo. Sisi zamani wazee wetu walikuwa wakipokea mshahara unamuona mshahara ukiwa umeisha, kama mama yako au sio ngangali au sio mtu wa kazi, siku hiyo mnaweza mkashangaa miezi mitatu mzee hajulikani mshahara anaufanyia nini. Akipokea tu mshahara hamumuoni wiki nzima mpaka mshahara unaisha, ndo mnamuona anarejea. Sisi wengine tumezaliwa na mamama mafaita ngangali, mzee akifanya hivyo mpaka inafikia hatua mzazi anaenda anapofanyia kazi mzee, mzee anabidi mshahara ukatwe nusu, au anapokea wa kike na nusu nyingine anapewa, au mshahara apewi mpaka wawepo wote.
Kwa sababu ya tabia hizo. Mtu anapata pesa, akishapata pesa na ana familia, ajali familia yake, anajali vitu vya ajabu ajabu. Hatukukatazi kula bata ukiwa peke yako, lakini hakikisha na familia yako imekula bata sasa. Twende kwenye klipu inayofuata. Umeliona hilo tukio? Hilo tukio linamuonyesha jamaa ana miezi 3 hajaoga. Sasa kabla sijakufafanulia vizuri hilo tukio, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu. Na leo nimekuandalia matukio 5 yatakayokuacha mdomo wazi. Sasa turudi kwenye hilo tukio. Huyo jamaa bana alikuwa na washikaji zake. Kumbe washikaji zake kila siku huwa wanamwangalia tu. Na wengine unakuta washikaji anaishi nao ghetto, yani wanakaa naye sehemu moja. Lakini mwamba alikuwa aogi. Kumbe jamaa wanamvutia kasi bana. Kila kukicha jamaa swala la kuoga yeye ni kitu ambacho hakipendi. Yaani kama vile ana allergy kabisa na maji kuoga. Sasa siku hiyo washikaji wakawa wameshapanga bana, kiukweli huyu jamaa tumemvumilia sasa tumechoka. Kwa sababu kila anapopita tunatoa harufu, aogi, ni mchafu. Sasa leo tumfungie kazi. Kama unavyoona hapo. Wakaamua kumfungia kazi. Wakaona sasa leo liwalo na liwe. Na jamaa alikuwa hataki kabisa, kama unavyoona hapo purukushani hizo. Jamaa alikuwa hataki kabisa kuoga. Na sio huyu tu, tumeshakutana na watu kibao. Au niwakumbushe kidogo, unajua enzi za utoto kuoga ilikuwa ni kipengele sana. Hakuna mtu ambaye hajapitia hiyo unapokuwa mdogo. Yaani sio kwa msichana wala sio kwa mvulana. Yaani leo unaweza ukamwona mtu ni bishoni, tozi, anaoga nini, lakini enzi za utoto kuna umri fulani ukifika unakuwa kama vile umegombana na maji. Yaani swala la kuoga haulitaki kabisa. Sasa wengine kale katabia ka utotoni huwa wanakuwa nako. Sawa, wanakuambia wanasayansi wanakuambia kwa siku uoge hata mara moja, wakati mwingine hata baada ya siku kwa ajili ya afya, lakini sio miezi 3. Miezi 3 mwanangu, mtu wangu hujaoga. Hii, alafu na unashangaa mtu mwingine anakaa miezi 3 hajaoga, lakini anapiga kazi ngumu. Jasho la hapo. Jasho la hapo sasa mwana. Yaani akikupita hivi unaweza ukajua dampo. Umeona? Sasa washikaji wakawa wamechoka na hali ya huyo jamaa, wakaamua kumfungia kazi kama unavyoona hapo. Wakaona sasa leo ama zake ama zetu, lakini leo lazima awe msafi. Na nadhani baada ya hilo tukio nahisi baada ya kuachwa hivi alisikia mwili uko huru. Unajua hata kuoga pia huwa kunafanya mwili unakuwa huru. Yaani unakuwa utavevi vinyweleo vile vinakuwa vinapata uwazi. Unajua uchafu unasababisha unaziba vile vinyweleo. Sasa ukioga vile vinyweleo vikapumua, hata wewe mwenyewe automatically unaona mwili sasa uko safi na una nguvu na unapata energy nyingine. Wakati mwingine kuoga huwa kunaondoa mamikosi. Unakuta mtu una mamikosi bila wewe kujua, lakini unapooga unakuwa unaondoa vitu vingi mwilini. Sasa mwamba miezi 3. Hebu tuende kwenye comment hapo. Hata kama uogagi una uwezo ukapita miezi 3 bila kuoga. Wewe hapo unaweza ukapitisha miezi 3 bila kuoga. Hebu nenda kwenye comment hapo niandikie. Twende kwenye tukio linalofuata. Umeona hiyo clip? Hiyo clip watu wamelala. Lakini kumbe watu wamelala, kuna mambo mengine yanaendelea kwenye chumba bila wao kujua. I say, tumtangulize Mwenyezi Mungu kila siku nasema. Kila hatua, kila sekunde wewe mkumbuke Mwenyezi Mungu. Na hata kabla hujalala, hebu sali. Hebu fikiria. Yaani ndio maana kuna baadhi ya watu hata wazungu wenzetu, hata hapa hapa Tanzania wabongo, wengine wanapenda kufuga paka. Unaona hapo kuna likiumbe la ajabu, wewe kiumbe hicho kimtoto kiumbe, yani ni kama vile sijui mzimu sijui nini, umeingia ndani watu wamelala. CCTV kamera imenasa, lakini paka akawa anajaribu kama kulifukuza. Hebu angalia kinachoendelea hapo. Lakini jamaa wameuchalaza usingizi, hawajui chochote kinachoendelea. Asubuhi kwa mfano ndo wewe hapo sasa umelala hivyo, umeweka CCTV kamera, asubuhi unakuta tukio kama hilo. Utalala tena kuna hicho chumba au utakaa tena kwenye hiyo nyumba? I say, wao shangaa mtu anahamia Anakaa mwezi mmoja tu anakutana na tukio kama hilo, unakalipia mwaka mzima. Anamwambia mama mwenye nyumba, naondoka na kodi sichukui. Haki ya Mungu, hii dunia ina vitu vingi, na ndio maana nawasisitiza kila siku, kila hatua dua, kila kitu dua. Unajua, unaona kwa mfano kama hawa hapo wamelala, ukuta hamna kitu chochote kilichowazuru, kwa sababu wamelala, wameswali, wamepiga dua, wamemshirikisha Mwenyezi Mungu, wameshirikisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kawaletea malaika zake, Mwenyezi Mungu yuko nao. Imefika hapo, kimefanya kinavyofanya, mwisho siku kimechoka, unaona mpaka hivyo ni kimeondoka. Lakini wenzangu na mimi sasa ambao hata kusali mpaka wapatwe matatizo, hapo ndo unakuta anavutwa, anafanyiwa tukio ambalo mpaka yeye mwenyewe anabaki anashangaa. Anaamka asubuhi hivi, ushai kulala asubuhi unaamka umepauka, unajiuliza mbona nimelala nimeoga? Au unaamka umechoka, yani unaamka umechoka kweli, kumbe ulikuwa unalimishwa huko. Mnalala bila kuswali. Mtangulize Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Mwenyezi Mungu hamna kitu anachoshindwa. Kwa hiyo wakija wao kwa ajili ya kukutumikisha, wanakuta tayari uko na Mungu. Au wakati mwingine wanakuja wanakuta wewe haupo. Huyu jamaa kaenda wapi? Au wengine wanakuja wanakuona, wanashindwa cha kufanya, wanaamua kuondoka. Wengine mpaka huwa wanaganda. Hapo sasa ndo kwa sababu umemtanguliza Mwenyezi Mungu, watu wataanza kusema yule mchawi yule, yule alogeki. Na ni kweli alogeki, kwa sababu yeye kamtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye kila jambo. Wao wanataka kila mtu alogeke. Kuna watu wana Mungu. Yaani mtu yoyote, hamna mganga mkubwa kama Mungu. Watapita watu na watu, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukuepusha kwa swala ambalo binadamu yoyote hawezi kulitatua. Kwa leo nilikuwa nimekuletea matukio hayo. Ulikuwa na mimi King Fenya aka Nyafe Nyafe. Nikukumbushe tu kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata matukio yetu. Endelea kufuatilia matukio, kuna matukio mengi sana nimekuwekea hapo, na nilishakuahidi kwamba unapo subscribe kuna matukio nitakuletea ambayo yatakuacha mdomo wazi, na mengine nilishayaweka, ila hapo ndo kama kidogo tu nimetoa baadhi ya matukio nilionayo. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.